Barabara. Gari sipite hapo. Tuko na njaa. Hao watu kuna petroli waende huko.
Mbaya mbaya. Unagawa unga na mimi naenda usiku na mgonjwa bana. Sawa.
Wewe, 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 wewe.
Tutakamatana hapa.
Wewe ni Are you a citizen?
I'm going to work.
Ama policeman? Umetumwa? Umetumwa? Don't touch my unga.
Of course I will.
Umetumwa na Ruto?
Enrico.
Umetumwa na Ruto? Rudi huko.
I'm not going.
Stand there. Umetumwa na Ruto? Hakuna barabara toka hapa.
Peana unga na huko na napita.
Lazima kuja niongeleshe vizuri kwanza. Kama ni city, kama ni polisi sema. Are you a citizen wa polisi?
I am a citizen and I need to go where I'm going. You can't hold us hostage here because you're giving unga.
Unasema unanishika. Are you a policeman? Wewe ni mtu wa Ruto. Utapita, jaribu. Wewe nyinyi mnatuibia hapa mwizi.
Tuone.
Kuja hapa unaongelesha vizuri. Say hi Eric.
What?
Hi Eric. Can I pass?
The first time you're pulling this thing, I even requested. I'm going to hospital. I need to go.
Nikuulize.
And I will.
Enda. Tupange line.
Cheki.
Magari zipite hapo.
Ingia kwa line.
Wewe. Wewe. Wewe.
Usizube. Kwani imeibiwa unga?
Magari sipite wewe. Leta gunia hapa wewe. Watu waseme na gunia.
Gunia uwekewe.
Wewe leta gunia wewe. Leta gunia.
Meamua kujiwekea? Meamua kujiwekea. Siweke kwa hii gunia.
Kutoka nchini Kenya, Eric Omondi, huyu ni mchekeshaji lakini pia ni mwanaharakati kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya recently. Tunasikia amekamatwa, amewekwa ndani na nini, lakini jana pia alifanya mambo yake ambayo huwa anafanya siku zote. Wanawasaidia wananchi, pengine saa nyingine kwa kuongea, pengine kwa kuwapa msaada. Sasa jana unaambiwa Eric Omondi yeye alifunga barabara siku ya jana pale Lang'ata nchini Kenya kwa ajili ya kugawa unga kwa wananchi. So unaona kwenye video wanasema zuia hayo magari yasipite, zuia, ili watu wasimame pale awagawie unga. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba Octopizzo yeye pia analalamikia bei ya mafuta kupanda. Ina maana Kenya kuna hiyo malalamiko. Uliona kuna kipindi fulani waligoma kabisa na nini. So Eric Omondi naye ame step in, lakini yeye this time around hajaja ku protest. Kuandamana wanasema, hajaja kuandamana. Sasa hivi amekuja kugawa unga kwa wananchi. So anaelewa kwamba vitu vimepanda, wengine wanashindwa ku afford. So alikuwa barabara ya Lang'ata siku ya jana, akafunga hiyo barabara kwa ajili ya wananchi waweze kupata unga. Kidogo nilicho nacho tule wote tugawane. So yeah, big shout out to Eric Omondi na wote ambao wanasaidia watu wengine wakiwa na shida. Yes, watu kama hao wanahitajika. La sijui kama ataongoza protest nyingine, which is very bad kwa sababu huwa inamletea shida yeye mwenyewe anakamatwa. Unajua ukikamatwa ukiweka ndani na wewe mwenyewe unaonekana kabisa una kazi zako, ina maana zinasimama. Na sio kusimama kwa kazi zako tu, ina maana kuna watu wengine ambao kazi zao ili ziende zinakutegemea wewe. Sasa ukiwa haupo tena, ina maana unawakwamisha na watu wengine. Kwa hivyo anaweza protest, lakini akafanya hizo movements za kwamba nagawa hivyo na ni hao wakaongea kupitia mitandao ya kijamii na nini, ila hizo kuandamana na nini, uweze ukajua madhara ambayo yatatokea, sijui, lakini ndo hivyo. Eric Omondi amefunga barabara siku ya jana kwa ajili ya kugawa unga kwa wananchi wa Kenya, whether ni shabiki yake au sio shabiki yake, yeye anagawa unga kwa sababu he feel the pain kwamba vitu vimepanda bei and mimi ni fellow Kenyan na naweza ku afford kuwapa hata wachache kidogo ambacho wanakikosa. So yeah, ameamua step in agawe unga kwa wananchi na alifunga barabara kabisa. What Eric, what Eric. God bless you Eric and everybody ambaye anasaidia watu wengine. And just like that, me and Mamo, my boy Monsoor pamoja na Webline Computers, we are done just like that. Bye.